Picha za CCTV zilionyesha bingwa huyu akipita karibu sana na mlipuaji huyo wa kujitolea mhanga, na sekunde kadhaa baadaye jamaa akajilipua. Kilichofuatia ni hamaniko la kuokoa maisha kwa wateja na wafanyikazi wa hoteli ya Secret Garden. Sasa bingwa ambaye alipita karibu sana na mlipuaji wa kujitolea mhanga ndiye huyu
Nashukuru niko sawa. Ninasema ni it was a close shave to me kabisa. It was a close shave.
Abdullahi Ogelo, baba wa watoto wanne na ambaye anafanya kazi ya kusimamia ujenzi katika afisi na hoteli ya Dusit.
Simu ilikuwa kwa mkono wa kulia akizungumza akimzungumza. Wakati nilifika hapo ndio kuna maneno nilisikia akisema, akiuliza kwa simu, kwani mko wapi? Kwani mko wapi bana? Huku kidogo mkono wake wa kushoto nikawa unaanza kupapasa kifua chake. Shati yako amefua hakuwa na tai yote. Napapasa kifua chake kidogo kidogo, kwani mko wapi? Aliuliza mara karibu mbili, kwani mko wapi bana? Kwani mko wapi? Kiswahili kile accent cha Kikenya Kenya tu, coastal leave it. Kauliza, si mimi niko ili bado ile nili, nikashtuka nikamwangalia kinyuma kidogo. Si mimi niko, sikutumia staircase ya kupita bwana, ndio mahali nilirukia hapo juu ambapo watu wengi nafikiri ni kama nilikimbia. Sikusikia chochote kibande nikakimbia. Niliruka kwa hiyo staircase nikaingia restaurant. Kusalimia majamaa zangu hivi, nikataka kupinduka. Ndio nikasikia tu mlipuko mara moja, pufu, na moshi nyeusi. Huko nikasikia ni kama mtu amepitisha ile gas lighter kwa hii forehead hapa. Nikasikia kama nimechomeka kidogo. Hiyo milio rahisi kuanza nikakumbuka, hapa ni SOS. Ni miguu niponye. Ndio nikachomoka mimi nikamwambia zangu, twendeni twendeni. Nikarudi mbio ruru. Kurudi nje nilikuja ndio naona mwili ya mtu imekatika katika. Haya. Hata kuna mahali ukiona kwa video ni nilip kidogo. Kuna mahali nilip kidogo. Nilikuwa naogopa kukanyaga bado, lakini nikanyaga, nguo pads zimetapakaa kabisa. Aya, niliona hiyo kulikuwa nguo nyeusi kidogo na nyeupe. Nikasema kumbe jamaa alikuwa hapa ndiye amejilipua.
La kushangaza ni kuwa Abdullahi hakupata jeraha lolote kwenye mwili wake na bado haamini kuwa alinusa kifo tu na kukikwepa kimuujiza.
Kila mtu biga ananipigia simu ananiambia, naambia niko tu sawa. Nashukuru Mungu niko sawa. Nashukuru Mungu niko sawa. Nashukuru Mungu niko sawa. Yule ananipigia ndio jibu nampa. Kimueleza kuwa siku yangu haiko imefika. Mungu ndiye anajua siku yangu. Mungu ndiye anajua siku ya, anajua siku yangu. Ajali yangu yeye ndiye anajua, anajua ile ajali ya kila mtu. Haikuwa ilikuwa imeandikwa ni tarehe 15, yeye ndiye anajua. Lakini nashukuru kwa niliponea pia, yeye ndiye anajua kwa nini niliponea, akanipa second chance.
Yani ni uwezo tu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yule mtu hata kama angekuwa na hamu ya kunini ya kutaka kumfanya kitu kibaya, pengine angemuita hata hapo na kuja alafu alipuke na yeye, lakini bila alipita tu vizuri. Nilishukuru sana.